Zwa ma lambi lambi lengi alula yo zwa ma sekama bina kona balula yo.
E bwana, ni siku nyingine pia tumekutana hapa kupitia Focus Digital. E bwana, ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu ambayo ni tarehe 21 Disemba 2020 na ni siku ya ugawaji wa tuzo za Rucuso Award ambazo zimefanyikia chuo cha Rucu. Sasa leo nipo na mmoja ya mshikaji ambaye ameweza kuchukua tuzo ya Rucuso Award, tuzo ya Best Comedian. Oa, mambo vipi?
Eh bwana, fresh.
Kwanza unajisikiaje bwana kushika tuzo hii?
Ai bwana, najisikia raha, yani raha sana, raha, unajua raha ile.
E bwana, fresh. So wewe unahisi kwamba umedeserve kuipata hii tuzo au?
Amini naamini mimi hamna kunitoa hapa. Yeah.
So yani mpaka umepata hii tuzo mpaka sasa hivi, yani wewe una furaha gani kuweza kuipata hii tuzo na kuweza kuishikilia?
Yaani bwana, cha kwanza namshukuru sana Mungu yani. Mimi nina furaha zaidi ya hii nilionayo yani. Unaona yani mzuka mpaka unakata. Yani ila mpaka sasa hivi nimefurahi sana kwa sababu nimeweza kuwachekesha watu wamecheka. Unajua kazi sio ndogo ile kumchekesha mtu aliyenuna.
Sawa, na tuzo yako ngapi kuipata au ni ndo ya kwanza hii?
Ya, hii ni tuzo yangu ya kwanza hapa ndani ya Ruko. Umeona, hii ni tuzo yangu ya kwanza na ndo mara kwangu ya kwanza kushiriki katika tuzo kama hizi.
Haina noma, unawaambia nini watu wanakutazama sasa hivi ambao wameweza kukupa support wewe mpaka kuhakikisha unaweza kuichukua hii tuzo, unawaambia nini?
Eh bwana, mimi nawaambia wazidi kunisupport katika kazi zangu. Napatikana sehemu nyingi sana mpaka YouTube pale kwa jina YBO 97, yani yule boy Otimbi namba 97 utanipata pale, utaona kazi nyingi sana.
E bwana, shukrani sana, hongera kwa kazi nzuri.
Shwari kwema.
Kama unaitwa nani kwanza kwa majina?
Naitwa Andrew Peter. Ya, ni spika wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Mkwawa.
Okay.
Ya, kwa leo hapa nimealikwa kuja kushuhudia tukio la leo.
Sawa.
Ndio.
So unazungumziaje kuhusiana na tuzo hizi za Rucuso Award? Kuna watu wengine wameweza kutunukiwa zawadi na wengine wameweza kukosa. So wewe una lipi la kuwaambia wale ambao wameweza kukosa hizi tuzo?
Of course walioweza kukosa inabidi wavumilie kwa sababu haikuwa riziki yao. Kama mtu umepata, umekosa, kubaliana na matokeo. Ya, ndio hivyo.
Na wale waliopata una lipi la kuwaambia?
Waliopata wao wakaze buti, sawa, waendelee kusonga mbele. Kwa mfano mtu amepata labda tuzo ndogo, yani hii ni tuzo ndogo, sasa inabidi apige juhudi zaidi ili aweze kupata zaidi.
Bwana, shukrani sana kiongozi.
Hamna shida.
Haina noma sana.
Pamoja sana kiongozi.
Alright, it's me Raj D, Raj Madope right here.
Mambo vipi?
Kama unaitwa nani?
Eh bana, fresh hapa.
Bwana, wewe umeshiriki kama nani huku?
Mimi hapo nilikuwa kama mgeni mwalikwa manake ni naibu waziri wa mikopo kutoka Mkwawa.
Kutoka mkoa.
Ya, tulikuja hapa kama kuiwakilisha serikali yetu ya Mkwawa kuonyesha ushirikiano tunaofanya kati ya chuo cha Mkwawa na chuo hiki cha Rucu.
Okay. Hivi kwa hizi tuzo watu wa Musi hawajapata bahati ya kuweza kushiriki?
Eh bwana. Kwenye tuzo kuna mmoja ameshiriki ambaye alikuwa tayari ashakuwa Miss Mkwawa kule. Manake Miss Muse tumekuja naye hapa, ameshiriki pia.
Okay, sawa. So una lipi la kuwaambia wale ambao wameweza kutunukiwa hizo tuzo?
Na kitu ambacho naweza kuambia ambao tukio hizo tuzo ni kwamba kwa yule ambaye ameshinda aendeleze zaidi, maana hivi vitu sometimes tunavifanya vinakuwa kama ndo ajira. Kwa hiyo kwa yule ambaye amepata nampongeza, lakini pia yule ambaye amekosa isiwe mwisho wake wa kujaribu, ajaribu sehemu nyingine, kula zijatosha tunasema.
Shukrani sana ndugu yangu.
Haina noma.
Haina noma.
Wow.
Pia nimeweza kukutana na mshikaji ambaye ameweza kuchukua tuzo ya category ya best programmer. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Abineri Mwanuke.
Kwanza, how do you feel kuweza kutunukiwa tuzo hii?
Actually I'm feeling so excited kwa sababu ni kitu ambacho pia nakipenda sana.
Okay, ni tuzo yako ya ngapi kuipata? Au ndo ya kwanza yani katika historia ya maisha yako?
Hii ni tuzo ya kwanza kabisa.
Okay.
Ndio.
Sawa, so unahisi kwamba umedeserve kuweza kupata hii tuzo au?
Ndio.
Bwana fresh. Sasa unawaambia nini watu wanaokutazama sasa hivi ambao wameweza kukusupport wewe mpaka kuhakikisha unaweza kutunukiwa hii tuzo, unawaambia nini?
Kwanza ni washukuru wote ambao wamefanikisha kupata tuzo hii, lakini kitu kingine pia nitumie kuambia kwamba kama Abineri Mwanuke na brand yangu inaitwa Mwanuke Technologies, tunafanya usanifu wa mifumo, yani kutengeneza mifumo mbalimbali ya kumonitor data, yani kama mifumo ya kumanage shule, biashara yako, kutengeneza website, tovuti mbalimbali. Tunaweza tukakusaidia na tunajiamini kwamba tunaweza kufanya kazi hiyo kwa ufasaha zaidi.
Bwana shukrani sana.
Asante.
Poa. Kaka, habari? Kama kaa. Naona umeshika kitu cha kihistoria.
Kabisa bro.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Kendrick Ojejewi.
Kwanza unajisikiaje kushika tuzo hivi afu wengine hawana?
Ni furaha kwangu, ni faraja kwangu, na pia kupata baraka za kwenda bungeni kuwakilisha mwezi wa pili. Najisikia furaha sana moyoni mwangu kabisa.
Bwana, ni fursa kubwa ambayo umeweza kuipata eh?
Ndio, nashukuru kabisa.
Bwana fresh. So unawaambia nini watu ambao waweza kuhakikisha wewe mpaka unaweza kuchukua hii tuzo, kwa sababu sio nguvu yako wewe, ni nguvu ya mashabiki mimi naamini, si ndio? So una neno lipi la kuwaambia?
Ninawashukuru sana kwa nilivyokuwa wakitikia uwepo wangu mimi kugombea category best photographer, kwa sababu waliweza kuniamini na wakanipa kura, na leo ni mshindi pia, nimefanikiwa kufanikisha ndoto yangu best photographer. Nawashukuru sana kwa hilo pia.
Sasa hapo ndo nadhani umeona matunda ya kazi yako eh?
Pia nimeona matunda yangu.
Bwana pambana mwanangu. Fresh. Mshikaji ambaye ameweza pia kuchukua tuzo kupitia ya Rucuso Award. So anajitambulisha kwa majina, anaitwa nani afu amechukua tuzo ipi? Bwana mambo vipi?
Kwa majina naitwa Fulgence Petro Nziku, nimechukua tuzo ya mwandishi bora, Best Author.
Mwandishi bora wa hip hop au ulikuwa Bongo Flava?
Hapana, mimi naandika nyimbo, mashairi pamoja na vitabu pia. Yeah.
So unahisi kwamba umedeserve kuchukua hii tuzo, nani, kuchukua heshima au tuzo ambayo imekufikisha watu wameweza kukufahamu?
Ni tuzo ambayo nastahili kwa sababu kwa kile kitu ambacho nakifanya naamini na uwezo wangu, lakini kwa kuwa ushindani ulikuwa bado mdogo, bado najihisi bado sistahili, ila nahitaji upinzani mkubwa sana kwa mwaka ujao ili kuwe na changamoto zaidi, tuone kama najua ama vipi, bado niko chini.
Unawaambia nini watu waliokupigia kura mpaka kuhakikisha wewe umeweza kupata hiyo award?
I say jambo kubwa sana ni washukuru watu wote walionipigia kura na kuhakikisha kwamba mimi leo nachukua hii tuzo kwa mwandishi bora. Nasema asanteni sana, waendelee kunisapoti. Wasisahau kupita kule kwenye mitandao ya kijamii kule. Napatikana kwa jina la CMB Nziku Perfect.
Bwana shukrani sana bwana.
Shukrani sana.
Aje mzee wangu.
Sana sana mzee wangu.
Kinyamwezi sana eh.
Kama kawaida, kama kawaida.
Unaitwa nani?
Kwa majina wananiita Mo Magic, Mo Magic.
Bwana Mo Magic, bwana fresh. Mo Magic, kwenye tuzo za Rucuso Award, wewe umechukua kwanza ulikuwa unagombea katika kategori ipi ambayo ulikuwa unashindania?
Mimi ni mmoja wapo tu wa mshiriki, lakini sikuwepo moja kwa moja katika washindani.
Ulikuwa?
Yeah. Nilikuwepo tu mshiriki wa tukio la leo, lakini sikuwepo moja kwa moja kama mshindani wa tuzo hizi.
Kwa nini hujaingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha Rucuso Award?
Ni changamoto kidogo ambazo zilitokea wakati mwanzo wa haya mashindano yanaanzishwa, ndio maana sikuweza kuwepo mmoja wapo katika mashindano haya.
Bwana fresh, ila umejipanga vipi labda next award ambazo zinaweza zikafuata, umejipanga kushiriki au?
Kutokana na tulichokiweza kushuhudia mbele ya macho yetu, tumeona kuwa ni jambo kubwa linaendelea, kwa hiyo tumejifunza, then next time nadhani tutashiriki na tutatisha sana.
Fresh, una lipi la kuzungumza kwa washikaji ambao wameweza kuchukua pale tuzo?
Muhimu wazidi kufanya kazi, kwa sababu kuchukua tuzo haimaanishi wao ndio wamechukua kwa ushindi au wanaweza sana. Kwa hiyo naamini wazidi kufanya kazi, wazidi kutisha. Nadhani wameonekana leo na watu wameona, na watu wanaofanya huenda wapo nyuma ambao leo hawajaonekana wamepata hasira zaidi kugundua kumbe kunabidi tufanye vitu vionekane mbele za watu. Kwa mwisho wa siku moja kwa moja tunagundua tufanye kazi ili inavyotokea mashindano kama haya, mashindano ya kwa makubwa, tunapata kilicho best.
Bwana shukrani sana.
Asante sana.
Bwana fresh, oa ni aje Wanyamwezi?
Kama kaa.
Sana eh.
Safi bro.
Oa wewe unaitwa nani kwanza?
Naitwa Gaya Kidi.
Ya Kidi mwanangu hapa.
Malik TZ.
Na nyie mashikaji ni marapa eh?
Yeah, of course.
Mpo kundi au kila mtu anafanya kama solo artist?
Hapa ni solo artist mzee.
So mmeweza kushiriki katika hizi tuzo za Rucuso Award au hamjapata bahati ya kuweza kushiriki?
Wakati hatukupata kushiriki sababu tuzo zenyewe zilikuwa za juu juu, kwa hiyo hatukuweza kushiriki. Hatukuweza kushiriki.
Kana kwamba taarifa mkupata au mlipata mkamua tu mpotezee?
Taarifa sio kwamba tukupata, tulipata taarifa actually, tulifuatilia, lakini kutokana na muda pia na nini, sio kila kitu unaweza kufanya kwa wakati mmoja bro.
Bwana fresh, na lipi mna la kusema kuhusiana na watu ambao wameweza kutunukiwa pale hizi award?
Mimi naona ni vitu ambavyo walistahili kuvipata kwa sababu wamepigania, wamechukua fomu, wameomba kura hadi watu wamewapa kura. Kwa mimi naona walistahili kupata vile walivyovipambania pia, kwa hiyo sio mbaya.
Mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba next award za chuo mnaweza kushiriki na kuweza kujipatia hizo tuzo?
Kiukweli tumejipanga sana sababu safari hii tulikuwa tumeacha nafasi kuangalia competition ipoje na watu waliochukua hizo fomu wapoje, umeona? Ina maana kwa next awards tutakuwa tumejipanga.
Bwana fresh, mimi nawashukuru sana, au vipi? Sana. Haina noma. Ni nani yani una talent ipi?
Mimi ni mtangazaji yani, mimi ni mtangazaji yani, napenda kutangaza yani, lakini ni talent ambayo nionayo.
Kamera ile.
Ijapo sisomei hiyo na hiyo talent yangu, nasoma education, lakini mi talent ambayo nionayo ni kutangaza pia.
Okay.
Yeah.
Umeshiriki kwenye tuzo za Rucuso Award au hujapata bahati ya kuweza kushiriki?
Ase kwa mwaka huu sijapata nafasi ya kushiriki katika hizi tuzo za Rucuso. Next year nitashiriki.
Utashiriki?
Nitashiriki.
Okay. Na una lipi la kusema kwa watu ambao wameweza kuna nini kuchukua tuzo za Rucuso Award pale, wameweza kutunukiwa watu tofauti tofauti, una lipi la kuwaambia?
Jambo zuri, jambo zuri, kitu kizuri. Kama ambao wamepata nafasi kupata tuzo za Rucuso Award mwaka huu, wanastahili pongezi. Ambao wameweza kukosa zile tuzo wasikate tamaa, wazidi kupambana, kwa sababu hizi tuzo zimeombewa sisi. Kama umekosa leo, naamini kabisa kesho kutwa unaweza kupata.
Bwana shukrani sana. Bwana poa. Bwana leo kuna vipaji vingi sana sasa nimepata pia kuonana na washikaji ambao jamaa anapiga gitaa lakini pia wanafanya music. Bwana mambo vipi?
Kama
Fresh. Oa ni aje?
Kama kawaida.
Oa bwana unaitwa nani kwanza kwa majina?
HY.
Na wewe mwanangu kwa majina unaitwa nani?
Lukman.
Nani?
Lukman Big Man.
Fresh. Tumeona pale watu wameweza kupewa tuzo tofauti tofauti. So nyinyi mmepata nafasi ya kuweza kushiriki katika zile tuzo au hamjapata hiyo nafasi?
Mimi nimekuja kutoa support kwa aliyeshinda ni designer wa kike Cream. Kwa hiyo nimekuja, ni mshikaji wangu, nimekuja kutoa support kama hiyo.
Sawa, na wewe umekuja kutoa support.
Kama kawaida wote support, tuna support vijana.
Lakini wewe unafanya music?
Nafanya.
Umejipanga vipi labda kuweza kushiriki kwenye tuzo ambazo zinaweza zikaja hapo labda baadaye unaweza ukashiriki au
Tuzo za wapi?
Za chuo unazungumzia?
Sasa mimi sio mwanachuo.
Oh, sio mwanachuo.
Mimi sio mwanachuo. Mimi mtu tu from nowhere kitaa tu, kwa hiyo support ya.
Bwana fresh, ndo harakati za muziki zinaendelea.
Yeah, kwa hiyo nimekuja kutoa support kwa
Sasa una lipi la kuzungumza kuhusiana na watu waliotunukiwa tuzo pale? Una lipi la kuwaambia?
Wazidi kukaza, wazidi kupambana sababu tuzo za chuo zinawafanya pia nao waonekane. Kwa hiyo wajitahidi kupambana wafike mbali, sababu ukipata kitu lazima ukipambania watu waone kwamba kweli ulikipata. Yaani wana deserve kweli ukipata, kwa hiyo unatakiwa waoneshe watu wote, sio chuoni tu, watu wote kwamba wana deserve kupata hiyo tuzo.
Sawa, hebu tuoneshe basi ujuzi kidogo kwa hichi kifaa ambacho umekibeba, hebu tupigie kidogo kwanza.
Yo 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 yeah. Mama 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 Maria Sarumo mawe Maria Sarumo tata ayendera kindimua ayenda ya kabiringimu ati ningenda mwanzo mukyoma kuchumba mbiri wazungu akubete kisagita shanga babasigasi babiri bambada kabara kesarome bamukozo muyo gweibunda shanga ogwa mbani guchwa teka omuno byayanga mawe ninserekempa urira bakuru bange urira ngame urira bazaire bange.
Bwana, shukrani sana wanangu.
Binyongwa Salome.
Bwana mmetisha sana. Oh, mmetisha wanangu. Bwana hichi kidogo mlichokifanya watu wameenjoy, mimi pia nimeweza kuenjoy. Bwana shukrani sana. Fresh. Bwana pia nimeweza kupata bahati ya kukutana na Wakali Kwanza, washikaji wanafanya fresh sana kwenye upande wa dancing kikusini. Bwana mambo vipi?
Kama kaa.
Sana.
Fresh.
Bwana wanangu, kwanza mmepata bahati ya kuweza kuperform pale au hamjapata hiyo nafasi?
Nafasi sisi hatujapata kwa sababu ya ratiba kidogo imekuwa ni ngumu.
Okay, sawa. So mlikuja kwa support wana kwenye tuzo za Rucuso Awards, si ndio? So mnafikiri sababu zipi ambazo nyinyi hamjaweza kupata nafasi ya kuweza kuperform pale, kwamba mmechelewa kufika au hamkujiandikisha mapema sana au inakuwaje?
Pale naona tatizo lilikuwa kwenye issue ya kuchelewa kufika, maana hapa tumefika tukio lilikuwa tayari lishaanza, hivyo kuna baadhi ya ratiba wakawa wamefuta. Yeah.
Bwana Dede, so nilipiga na story muda mrefu sana. Bwana tumekutana tena kwa mara nyingine, tuzo za Rucuso Awards zimetukutanisha bwana. So sasa hivi upo Wakali Kwanza, upo rasmi Wakali Kwanza au unafanya nao kazi tu after hapo Kila mtu anaendelea na mishe zake.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru kila tu dua, ndio. Ila nategemea suni nitakuwa niko katika lebo ya Wakali Kwanza, sio muda. Ila kwa saizi kidogo watu tunapiga ni kazi. Tokea michongo kama hivyo huwa wananiita tunafanya kazi, tokea michongo pia ndio hivyo. Ila sio muda, nadhani nitakuwa niko katika lebo ya Wakali Kwanza.
Washikaji zako wameperform pale Iringa Gang, umewaona eh?
Ndio nimewaona.
Unawazungumziaje wale jamaa?
Performance kwa uwezo wao ni nzuri, tumeipenda. Pia nimependa zile walivyo apply, lakini pia baadhi ya vitu fulani kidogo wangejaribu kuviweka sahihi, kwa sababu unajua katika show pia sio tunaangalia tu kwamba sisi dancers tunacheza, lazima tuwe tunacheza na watu kidogo na akili za watu, kwa sababu wangejaribu pia kucheza na attention kidogo ya watu pia show ingekuwa kali zaidi.
Sawa. Watu wengine wafahamu pengine sababu iliyofanya wewe mpaka ukaondoka Iringa Gang. Hem, tuambie hapa watu waweze kufahamu chap chap, kwa sababu kila mtu ana imani yake na kila mtu anavyosema kwamba bwana Dede ameondoka kwa sababu hii na hii. Hem, tuwajuze watu chap chap.
Kuhusu swala la kuondoka bwana Iringa Gang, hakuna ugomvi, ila tu ni majukumu. Na Iringa Gang sheria na kanuni ni ipo kwamba ilikuwa ni gang ambayo mtu anaweza kuingia na mtu pia anaweza kutoka, kwa sababu ni gang ya kila mtu. Yani anasema kila dancer atakayetaka pia anaweza akaja akafanya kazi. Kwa haikuwa na sababu ya kusema kwamba nitoke au niingie, ila ni majukumu tu tofauti tofauti ambayo yamenifanya nikatoka, ila sio kwamba kuna ugomvi, sio kwamba nini, ila pia tunatarajia sio mida nitafanya nao kazi, kwa sababu wale ni wanangu pia, tumeishi pamoja na tumefanya vitu vingi sana.
Hamna kukunjiana ile. Wewe kiroho safi.
Kwa mimi hamna kukunjiana bro. Yaani kwa mimi hakuna kukunjiana, kwa sababu mimi pia huwa nafanya zile choreographic dancing tunazipata. Umeona, huwa nafanya kazi na watu mbalimbali. Naweza nikafanya kesho na IG, kesho nikafanya na Wakali, kesho kutwa Iringa Gang, kesho kutwa hata nikae safari nikaenda kufanya na watu fulani ili kukuza uwezo pia na kubadilishana some ideas. Unajua sina kila siku maana kwa sehemu moja idea huwa hazikui bro. Umeona?
Bwana fresh sana. Shukrani. Oa, mimi nashukuru sana kwa time yenu kwa kuweza kupiga story. Bwana kizazi zaidi. Shukrani wana. Oa, ni Focus Digital, Focus Digito. Subscribe utakuwa kwanza kupata new update ya kile kinachoendelea kutoka hapa. Mimi
Vazi la African King.
Yeah, anatuonyesha jinsi gani wanaume zamani walikuwa na.
Yeah, anaitwa Sniper.
Yes.